Bwana, mambo vipi? Bado tupo hapa maeneo ya Mpigi Magoe. Hapa wanapaita kwa Steveni. Yes, nipo kwenye moja ya tawi la Simba safi kabisa. Tukuje kupiga nao story. Naamini hawa ni waanga mmoja wakubwa sana kwa sababu wana historia nyingi sana. Tangia imeanzishwa mwaka 1936 mpaka leo hii bado inaendelea kushika kasi. Na kitu ambacho tutakachokwenda kuzungumzia zaidi ni kuhusiana na dabi ya Yanga na Simba itakayopigwa mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Tutakwenda kuwasikiliza mashabiki wa Simba wana maono gani ama wanauchukuliaje mchezo ambao utakaokutanisha miamba hao wawili. Tutaingia hapo ndani, tutaona kama kuna wazee wamekaa, wazee wa Simba, wazee wanaopenda michezo. Tutakwenda kuzungumza nao na tutapiga nao story nyingi sana, na wao watakuwa na kitu chao cha kuongea ama cha kusema kuhusiana na mchezo huu wa tarehe 19 ya mwezi huu wa 10. Bwana, ni dabi. Ni dabi ambayo inasubiriwa sana. Ataonekana kwamba je, ni nani mbabe, ni nani ambaye ataendelea kuongoza, kuendelea kuipa shida timu nyingine, aidha Simba ama ni Yanga. Tutajua leo na tutaendelea kupata maoni ya mashabiki wawili watatu. Yes, ukiwa bado uendelea kuwa na mimi, naitwa Jamal kutoka J Town TV. Niko hapa kwa ajili ya kukupa update na matukio mbalimbali yanayoendelea katika mitaa yetu. Hii ni Sports Kitaa. Endelea kuwa na mimi. Kama nilivyokuambia, niko hapa kwa Steveni kwenye kijiwe cha wazee wangu hapa kwa ajili ya kupiga nao story mbili tatu, huku tukiendelea kupata kahawa kidogo kwa ajili ya kulainisha koo. Kwa ajili ya kulainisha koo, siku iende vizuri. Bwana, wazee wangu waza shikamoni. Bwana, kitu ambacho kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kupiga story na nyinyi kuhusiana na masuala ya mpira. Channel yetu inahusiana sana na masuala ya mpira ya michezo. Hapa karibuni nadhani tumetoka kuangalia game kati ya Kongo na Tanzania. Kongo akabahatika kashinda moja kule kwao kwa goli la kujifunga wa Tanzania sisi wenyewe. Yaani labda tuanze na bro. Ile mechi nadhani ulishaiona.
Nimeiona.
Kama ulivyoiona, hem tuambie kitu gani ambacho ulikiona kwamba kwa Tanzania tumeweza kupiga hatua ama bado tunaendelea kujitafuta sana.
Mwendelezo wa timu sio mbaya. Ukiangalia tulikotokea na sasa hivi tulipo, kuna maendeleo fulani yanaonekana kwenye timu. Japokuwa kwa mechi ile hatuwezi tukaijaji sana kwa sababu mfumo tulioingia nao tumeingia kwa mfumo wa kwenda kujilinda, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ugenini. Ulikuwa ni mfumo mzuri. Ila sasa kwa mechi itakayofuata inategemea pia tutaingia na mfumo gani. Kwa sababu
Tuliangalia kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza ambapo ilitoka Tanzania na Kongo kwa bila bila.
Ndio.
Tukaingia kipindi cha pili. Je, mwalimu hakuona kwamba kuna utofauti hawezi kufanya sabu kipindi cha kwanza ili kuweza kupata matokeo ikiwa katika kiwanja cha ugenini?
Umuhimu wa kufanya sabu ulikuwepo. Lakini kwa sababu lengo ilikuwa ni kujilinda. Kwa hiyo ina maana kwa plani yake mwalimu iliweki. Kwa sababu alikuwa anacheza mid block. Tunaanza kukabia katikati, tunakuwa wengi kwenye eneo letu sisi la kujilinda. Ndio maana utaona hata zile winga mbili ni kama zilikuwa hazipo. Zilikuwepo, lakini jukumu lao kubwa ilikuwa ni kuja kusaidia fullback ya kushoto na fullback ya kulia. Lakini sidhani kama mtindo huo tutautumia tena kwa mechi hapa nyumbani.
Umesema kwamba alikuwa anacheza kwa ajili ya kujizuia, lakini mwisho wa siku tukaweza kupelekea kuwapa goli wale jamaa ambao wameondoka na goli moja kwao. Naweza kusema kwamba ni ushindi kwa sababu mpaka sasa hivi wao wana asilimia nyingi za kwenda kufuzu, tofauti na sisi ambao tuna pointi 4 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wao wana pointi 9.
Yeah.
Tukija kuangalia katika mechi ya marudiano, je, unahisi Tanzania anaweza kuwa bora tofauti na mwanzo alivyokuwa?
Ubora utakuwepo kwenye mbinu za walimu. Kwa sababu kisaikolojia yule mwalimu wa timu ya Kongo anajua kabisa kwamba huku kwenye mechi ya marudiano Tanzania lazima watakuja kufunguka. Kwa hiyo ina maana sisi approach ile ile ikiwezekana tuingie na approach ile ile, lakini kidogo tu, ya kuzuia, lakini tuwe quick kwenye kufanya transition. Yaani wanapotuataki wale Si tukiupata ule mpira, ule uslow wa kule usiwepo tena, kwa sababu hilo ndio lilikuwa tatizo letu kubwa, kwamba tunacheza ile low block, lakini tukiupata mpira hatuna ile decision ya haraka ya kutoka sisi kwenye eneo letu kuingia kwenye eneo la adui kwenda kuataki. Lakini ule mfumo ni mzuri kabisa, kwa sababu nao watakuja na huo kama mtego, watakuja kucheza sana kwenye eneo letu. Kwa hiyo sisi tucheze vile vile, kwa sababu tukifunguka tukitaka kupishana nao kwa mchezaji mmoja mmoja, wale wanatuzidi. Yaani ukiangalia wachezaji wetu sisi, wale wana quality kubwa, wengi asilimia kubwa wanacheza Ulaya.
Quality yao ni kubwa.
Sisi wachezaji wetu sawa, ligi yetu ni ya sita kwa ubora, lakini bado
Wachezaji ambao wanacheza nje ni wachache sana.
haifikii viwango vya ligi zile za Ulaya, hata zile ligi ndogo ndogo ambazo wengine wale wanacheza. Kwa hiyo nafikiri tuingie na mpango ule ule, twende tukajilinde, lakini tujilinde kwa mipango. Tukipata mpira tufanye transition zile haraka ili tuweze kuingia kwenye eneo la adui, kuwasababishia wafanye matatizo au wacheze foul. Tukipata set pieces tuzitumie.
Unazungumziaje kocha wa timu ya Tanzania msimu wa uliopita hakumpanga Bwana Ali Samatta, ila kwa sasa hivi kaamua kumweka Bwana Ali Samatta, na ilifika dakika 15 kabla mpira kuisha, Samatta aliomba sabu abadilishwe, lakini kocha akamwacha.
Yeah.
Je, kile kitendo Samatta unahisi kwamba kilimfanyia fair? Sababu aliomba sabu lakini kocha akaendelea kumwacha, means kwamba alikuwa anahitaji huduma yake bado, japokuwa mchezaji alishachoka. Je, kwa kocha ni hiyo niseme kwamba ni mbinu ambayo ni mbinu ya kivita.
Hiyo inaweza kawa ni mbinu ya kivita, kwa sababu Samatta akiwepo kwenye timu na akiwa kwenye game, ukichukulia kwa timu kwa mfano kama ya Kongo, kwenye harakati zake za ukuaji za kujitafuta, Samatta alitokea Kongo. Kwa hiyo ina maana makocha, walimu wengi wa Kongo na wachezaji wengi wa Kongo wanamjua Samatta. Kwa hiyo kitendo cha yeye Samatta tu kuwepo katika timu yetu sisi, hata kama asipotoa mchango mkubwa sana, lakini anaifanya ile defense line ya mpinzani iwe na mzingatia yeye. Kwa hiyo ina maana sisi tunaweza tukatumia huo kama mwanya. Wakati wao wana focus kwa Samatta, sisi tukatumia wachezaji wengine, tukapita kwenye flank, tukaingia kwenye eneo la nani, tukaweza kupata nafasi.
Kesho ndo siku ambayo Taifa Stars wanachanga karata yao ya mwisho kuweza kupata nafasi ya kufuzu michuano ya CAF. Wanarudiana na Kongo wenyewe. Sasa hebu unaweza kutuambia wewe unavyohisi kwamba je, Tanzania anaweza akapata hicho kibali cha kuweza kushiriki michuano ya CAF ikiwa kesho ndo ni siku ambayo kuweza kulipiza kisasi au kulipizwa kisasi, yaani either ashinde yeye au afungwe tena.
Sasa hapo iko tricky kidogo kwenye psychology. Kwa sababu sisi tusiingie na mentality ya kwenda kulipiza kisasi. Tuingie na mentality kwanza ya kutafuta alama, tushinde mchezo. Idadi yoyote ya magoli, tushinde goli moja, goli mbili.
Pale ndipo.
Kwa sababu kinachomata pale ni point. Kama ikitokea tumeshinda, basi tutakuwa tumefanya yote mawili kwa wakati mmoja. Tumesaidia timu kufuzu na tumelipa kisasi chetu.
Matarajio yako hasa ni nini katika mchezo wa kesho?
Matarajio ni ushindi.
Ushindi. Kwa hiyo unawapa asilimia ngapi Tanzania?
70%.
70. Kwa maana 30 unaacha wapinzani, kwamba Kongo ana asilimia 30 ya ushindi.
30 na wachia wapinzani. Kwa wapinzani. Kwa sababu sisi tuna advantage ya uwanja wa nyumbani.
Uwanja pale kwamba unaweza ukautumia vizuri. Kingine labda tutoke huko. Nadhani tushamalizana na Taifa Stars. Hebu tuingie katika masuala ya Simba na Yanga ambayo ni mechi inayofuata tarehe 19 ya mwezi huu wa 10.
Mechi ya dabi.
Yes, ni dabi kubwa Kariakoo. Ukiangalia historia ya Simba walivyokutana na Yanga msimu uliopita, walishachezea magoli zaidi, yani mara 4 shafungwa.
Ndio.
Na sasa hivi tumeona Udi Samo amekuja na mbinu mpya, usajili mzuri, usajili wa vijana tu. Hii kwako unalionaje? Je, linaweza ikaleta motisha ama linaweza ikawatia moyo wa mashabiki wa Simba kwamba wanaweza kuiamini Simba yao inaweza kufanya vizuri tena?
Hilo lina pande mbili. Upande wa kwanza liko kwenye upande wa saikolojia ya wachezaji kwanza wa Simba. Tukianza na upande wa Simba, kwa sababu walipoteza mchezo uliopita na wanaijua pressure iliyopo nje kwa mashabiki.
Matokeo ikawa.
Huku kidogo pressure ni kubwa kwa mashabiki, kwa sababu nature ya hizi mechi za dabi, kufungwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kidogo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ina maana Simba lazima watakuja na pressure kubwa. Sasa hiyo pressure kuna mawili, inaweza ikaja ikawasaidia wakaperform vizuri kwenye mchezo, au pressure hiyo hiyo inaweza ikawa ndio kaburi kwao, kwa sababu Yanga wanalijua hilo, wanajua kabisa
Kwamba Simba wanaweza kuwa na pressure na game.
Ehe, lazima watakuwa na pressure na hii game, kwa sababu Yanga wao wako kwenye winning side. Hata wewe ndugu mtangazaji, nafikiri kimoyomoyo unajua kabisa hii mechi imelemea upande gani kwa kuangalia quality ya vikosi. Sawa, Simba wamesajili vizuri, lakini bado wako kwenye transition, kwenye upande wa kujijenga. Simba bado inajijenga, japokuwa mwendelezo wao ni mzuri. Chemistry ya timu imeshaanza kuonekana, pattern za kucheza wachezaji wameshaanza kuelewana, na pia wanabahati wamepata mwalimu mzuri, anajua jinsi ya kuwatumia wale wachezaji alionao kimbinu. Na mwalimu wa Yanga sio mbaya, naye ameshajua kwamba mwalimu mwenzake wa upande wa pili naye ni mzuri kwenye mbinu. Kwa hiyo ina maana hii mechi itakuwa ni mechi ya quality ya mchezaji mmoja mmoja na kimfumo zaidi. Kwenye upande wa mfumo, Yanga tayari wameshaelewana, wanajua ile mifumo yao ya kucheza.
Lakini pia naweza nikasema hapo kwa sababu Yanga kuelewana kwao ni kutokana na wachezaji wala ni kikosi wamekibadilisha kidogo sana. Wamefanya tu maboresho. Ila Simba wamefumua kikosi chote. Wameingiza wachezaji wapya. Lakini hawa hawa wachezaji kuna ile focus ya kucheza ina jinsi inavyoonekana katika mechi zao zote ambazo walizokuwa wamezicheza, tuliona jinsi walivyokuwa na perform tofauti na msimu uliopita. Hii unaliona uwezi kuliona kwamba Simba wanaweza kachukua wakaweza kufanya mapinduzi kumfunga mpinzani wao Yanga?
Hilo linawezekana, ila lina kamtego kidogo.
Kwa nini?
Shida ambayo naiona kwenye squad ya Simba, kwa sababu wachezaji wengi bado ni wapya, ina maana wana ile kiu kwanza ya kila mchezaji anataka ashine as an individual. Yaani bado wana ile mentality ya kutaka kuprove kwa mashabiki kwamba mimi nilisajiliwa kwa position hii, kweli nina uwezo kama ulivyoonekana kwa wale maskauti waliokuja kupendekeza mimi nisajiliwe. Kwa hiyo hiyo kidogo kama Yanga wakiliona hilo wakawa quick, wanaweza kaitumia hiyo. Kwa sababu maana yangu ni hivi, kwa mchezaji ambaye anacheza kwa yeye kutaka kujionyesha kwanza kabla kuisaidia timu, kunakuwa kuna kuchelewa fulani kwenye maamuzi. Sehemu labda ya ku one touch tupite kwenye njia tuondoke, anaweza akatani au akasubiri tena kufanya kitu kingine ili jukwaa liitike. Lakini fuatilia Yanga jinsi wanavyocheza sasa hivi, hicho kitu hakipo. Na ndio maana kwa watu ambao hawauangalii mpira vizuri wanadiriki kusema labda kuna wachezaji fulani fulani viwango vimeshuka. Hapana, viwango havijashuka, ila watu wanacheza zaidi kwenye mpango wa timu. Yale mambo ya kupiga chenga, sijui kufanya nini ili watu waone washangilie, kwa upande wa Yanga naona kama amepungua kidogo. Ila kwa Simba bado kuna wachezaji wawili watatu, siwataji majina, bado ana hiyo mentality. Yaani anaweza akapata sehemu kwenye open space, labda kuna option mbili, akahitaji kudrive zaidi. Kumbe labda angeachia mpira yeye akakaa kwenye nafasi, kwa sababu mpira unatembea haraka kuliko wewe ukitembea.